La 4 linasema ya kwamba mshahara wa mfanyikazi wako uliyekataa kumlipa unalilia.
Wako uliyekataa kumlipa unalililia. Kuna tumishahara twingi tunaliaga.
Kuna tumishahara twingi tunaliaga. Hiyo pesa umeweka hapo inalilia Mungu, inaambia Mungu, iko kwa mfuko yako, lakini inalia, inasema I want to go, nataka kuenda, mimi ni wa Fatma, sistahili kuwa hapa. Ulikuwa ulipana na wewe umeweka hapo kwa mfuko. Mungu anasema mshahara inalia, inalilia Mungu. Huyo msichana wa kazi, huyo msichana umeweka kwako wa kazi, ambaye alivunja glass kwa makosa tu, akiosha maana ya sabuni, ukamwambia sikia, sijui unaangalianga wapi wewe, hii glasi utanimalizia, toa hata zingine kwa drawer, vunja zote. Alafu unamkata mshahara na unampatia 1000 au sijui ni 3000, na unakata mshahara kana kwamba wewe hauvunji glass, mtoto ya wenyewe. Mungu anasema mshahara yake inanililia. Huyo msichana umeweka kwa kazi kama mnyama, wewe nyinyi mko sawa, nyinyi mko sawa. Ndiye anaamuka anarauka mapema, anakuandalia chai, anaandaa watoto yako, anaandaa kila kitu, anakuoshea nyumba. Na ile sababu ulileta msichana ya kazi ni kwa sababu ulikuwa umeshindwa na kazi. Ulikuwa umeshindwa na kazi, ndio ukaleta mtu akusaidie. Kama si msichana hata tungekuwa tukikula. Ndiye atengeneze viazi, ndiye afanye nini, katoto kawenyewe. Lakini wakati umetengeneza chapati, unakaambia kwanza maliza ile makanda ili kwa ya juzi. Maliza hiyo viazi kwanza. Na kanakula jikoni peke yake kana kwamba hakajazaliwa. Ni kama hana mama. Na ulipokuwa unaenda kumtafuta, wewe mwenyewe ulililia mama yake ukamwambia huyu msichana maana hasomi aje anisaidie huko Dar es Salaam, kutoka huko kijijini, mtoto masikini, mpaka saa hii hujanunulia ya kiatu na uko na pesa, si ati hauna pesa. Wewe ni mtu mkubwa sana hata kwa hii serikali. Lakini katoto ka wenyewe haukapeleki shule, haukanunulii nguo, haumpatii hata off. Hata sabato unakuja naye kanisani. Yeye ndiye ashinde akinyamazisha mtoto. Ni lini yeye atapumzika sabato? Hiyo siku tunza mtoto yako. Huyu mtoto apate ruhusa siku ya sabato. Biblia inasema usifanye kazi wewe hata mjori aliye kwako kwa nyumba. Ikifika Ijumaa unamwambia sabato imeingia, ukitaka kusika mtoto ni sawa, la sivyo is okay, uko off. Sabato. Si wewe unaomba ruhusa kazini, na ukinyimwa unatuambia tukuombee, na tunaomba upewe ruhusa na unapewa. Huyu msichana na yeye unamnyima ruhusa kwa nini? Na wewe ndio uko hapa tuimbe wimbo na kaza mwendo mbinguni kila siku napanda. Msichana anakuangalia anakuuliza unapanda kweli wewe?